Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Tukaendelea na kipindi chetu Aqalu Nnas, wenye akili zaidi wa watu. Ukitaka kumjua mtu mwenye akili ambao wafaa kumshauri mambo yako, wafaa kumkaribisha na kumweka karibu na wewe, akawa ni mtu ambaye kila kitu chako utaweza kushauriana naye na akaweza akakupa ushauri mzuri, ni kama namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, afdalu nnasi aqalu nnas, bora wa watu ni ule mwenye akili zaidi wa watu. Na Sayyidina Ibnu Abbas radhiallahu anhu alipoisherehesha hadithi kama hii akisema, wadhalika nabiyukum sallallahu alaihi wasallam, akasema na mtume wenu ndiye mwenye akili zaidi wa watu. Kwa hivyo ukitaka katika zama zako kufaulu katika maisha yako, ni lazima upate mtu ambaye ataweza kuendana na wewe katika maisha yaliyokuwa mazuri na kukupa ushauri mzuri. Ama la, ikiwa utapata mtu ambaye atakupa ushauri mbaya, ndipo pale katika zama tukaweza kupata maafa mbalimbali, kwa sababu hatukupata mtu ambaye ni aqalu nnas kama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuelezea. Kwa hivyo, ikhwani fillah, ni lazima tuangalie watu ambao wafaa kutushauri ili tuweze katika kufaulu katika dunia yetu na akhera yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.